Ninafahamu kiu yako ni kuendelea kuisikiliza ripoti ya leo ambayo tulianza nayo siku ya Jumanne, na ukweli ni kwamba leo tutaendelea pia na tutafahamu pale ambapo tutaishia leo ili kesho tuweze kuikamilisha kwa uzuri sana tukiwa pale Dar Live. Siku ya Jumanne tulianza kuisikiliza ripoti ya kijana akieleza namna ambavyo makosa ya wazazi wake ilipelekea yeye kuweza kufunga ndoa na dada yake baba mmoja. Sawa bwana. Tulianza kuisikiliza siku ile namna gani jamaa ametoka kijijini hadi kufika Dar es Salaam, lakini jana pia tulisikiliza namna ambavyo kijana huyu aliweza kukutana na huyo dada katika mazingira yake ya kazi. Mwisho wa siku akaanza urafiki, urafiki ikafika tena katika hatua ya mahusiano, mapenzi na hatimaye ujauzito. Sasa ni lazima inapofikia hatua hii ya ujauzito, familia zote mbili pia zishirikishwe ili kuweza kufikia hapa na pale. Mama wa huyu kijana yupo kijijini, wazazi wa huyu binti ni anatoka kwenye familia ya kitajiri sana maeneo ya Masaki. Sasa familia hizi mbili kuna ulazima wa kukutana kutokana na watu hawa sasa wameshatengeneza ujauzito. Nachotaka nikwambie ni kwamba kijana huyu anaendelea.
Tukaanza mahusiano, tukawa wapenzi. Kiukweli tukawa tunaheshimiana, tukaishi vizuri kwa muda kidogo. Basi katika mahusiano yetu bwana, yule msichana akaja akapata ujauzito. Umeona? Akaniambia bwana, nimepata ujauzito. Mimi kwangu ilikuwa ni jambo jema pia, kwa sababu ni kila mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mwenzie, ujauzito ni jambo ambalo analihitaji kiukweli. Na kimsingi tayari yule dada alikuwa ameshaweka malengo na mimi, tulikuwa tuna mipango mingi sana kuhusu maisha ya baadaye na pengine atakuja kuoana. Yeye yeah, ananiambia ujauzito, mimi nikasema sawa. Akaniambia basi ngoja basi nifanye taratibu za kwenda za kukutana na wazazi wangu nyumbani tuweze kupanga mikakati mingine yoyote kwa ajili ya kufunga ndoa mimi na wewe. Alipoenda kwao, kwa sababu pia yeye pale kwao anaishi na babake na mama yake. Akajaribu kufikiria ni mtu gani wa karibu ambaye anaweza kumueleza kuhusiana na yeye kuwa na ujauzito na ambaye anaweza kumsaidia kufikisha taarifa kwa wazazi. Na mtu wake wa karibu ambaye alikuwa naye ni mama yake mdogo. Kwa hiyo akakutana na mama yake mdogo akamueleza huyo mtu alinipatia ujauzito yupo na tuna mipango ya kufunga ndoa.
Mama mdogo akawezesha swala la kukutana na kijana huyu na mambo yalikuwa hivi.
Basi mamake mdogo akamwambia kwamba anahitaji kuonana na mimi. Basi taarifa zikanifikia, akaniambia kwamba bwana, mama mdogo anataka kuonana na wewe. Nikamwambia hakuna shida kweli, nikaenda kuonana na mama mdogo. Mama mdogo akanihoji hoji pale, kama unavyojua tena watu wazima unapoona vijana tuko katika mahusiano kama haya, tuna malengo ya kufunga ndoa, kwa kuna mambo mengi anajaribu kutaka kuyajua. Akaniuliza bwana, kwa vyovyote vile mmeshakuwa wachumba tayari? Nikamwambia bwana, kiukweli bado hatujafikia hatua kuwa wachumba, kwa maana kwamba ya kuvishana pete ya uchumba, lakini hilo ndio lengo letu, tuanze na hatua kuwa wachumba na baadaye iweze kuwa harusi. Mama mdogo akashauri kwamba kwa mazingira pale nyumbani na jinsi familia jinsi ilivyo pale nyumbani, hasa familia yao ni ya kidini sana, akasema ni vyema kwamba tukaanzia kwanza kuvishana pete ya uchumba. Umeona? Akawa ameshauri, basi na sisi tukaona kwamba ni jambo jema, kwa sababu pia lengo letu halikuwa baya. Lengo letu ni kufunga pingu za maisha. Hatukutaka tu kuishia kuwa wapenzi, tulihitaji kuwa mke na mume kabisa. Kwa hiyo tukapanga prosesi za kuvishana pete ya uchumba, tukaalika baadhi ya ndugu zake, wajomba zake, mama zake wadogo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Tuende pamoja hapa ni 93.7 EFM. Mimi naitwa Ima Kapanga, hii ni ripoti ya leo. Sasa mtoto huyu wa geti kali alisimamia kila kitu kwenye masuala ya kuvalishana pete ya uchumba, kuanzia maandalizi yote yani na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku ikabidi sasa taarifa ziende rasmi kutoka kwa binti huyu ziwafikie wazazi kwamba amempata mwenzake ambaye anatamani aanze naye maisha.
Basi akaenda nyumbani kweli, akaongea na baba, akaongea na mama kwanza. Kama unavyojua watoto wa kike marafiki zao mara nyingi wanakuwa ni mama. Kwa hiyo akaongea na mama, mama akamuuliza bwana, huyo mtu mwenye ujauzito yupo? Akasema yupo. Malengo yenu? Akamwambia bwana, malengo yetu ni kufunga pingu za maisha. Umeona? Akasema basi sawa, kama vipi panga tu tupange muda na siku tuweze kumuona, umlete hapa nyumbani akutane na baba ili tuweze kumuona, ili hatua zingine ziweze kufata. Na unavyojua tena ndoa ni jambo la baraka. Kwa hiyo mama alimpa sana moyo kiukweli, na jambo hili pia nilipopata taarifa hizo na mimi likanipa moyo. Kwa hiyo hata ile safari yangu ambayo ilileta hapa mjini ikawa kama nimeiweka kando yani, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuja kumtafuta baba yangu, lakini pia nimekutana na maisha mengine, basi nikawa nimezama zaidi kwenye maisha ya mahusiano.
Na safari ya kuja kumtafuta baba kama ikawa imefifia hivi. Basi siku ya siku kweli ikafika, nikaenda pale nyumbani nikakutana na wazazi, baba na mama wa yule msichana.
Wazazi hao wenye pesa nyingi sana nchini Tanzania, walikuwa na maswali sana kwa kijana huyu kwa sababu hawakupenda binti yao apotee.
Kiukweli walikuwa na maswali mengi sana. Waliniuliza tu maisha yangu, umeona, nakoishi, wazazi wangu waliko, kabila, umeona. Wakaniuliza mpaka elimu yangu, umeona. Kiukweli kabisa kama nilijisikia unyonge hivi. Nikiangalia story ya background yangu, elimu yangu, maisha yangu, wazazi, nikaona yani kwa kweli yani kama hata nilitamani hata mjomba wangu pengine angekuwepo, kwa sababu nikitazama mimi rika langu na wale ni wazee, ni watu wazima, mimi kuongea nao nikawa kama vile nashindwa. Nitamani hata mjomba wangu pengine angenisaidia, wakaongea watu wazima kwa watu wazima, pengine wangeweza kuelewana. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nikitazama ile familia ilikuwa inaonekana kama ni ya watu wa dini sana. Kiukweli wakaniambia, bwana, usiwe na hofu, tueleze tu ukweli wa maisha yako kwa sababu sisi hatuna shaka yoyote. Kitazama kweli ile jumba ni jumba la kifahari na ni familia kweli. Naposema familia ya kitajiri namaanisha ya kitajiri hasa, kwa sababu hata yule msichana alikuwa anabadilisha magari kila kinapokucha, na ni magari ya nyumbani kwao pale, yani wakati wote anapohitaji gari aina yoyote anatoka nayo. Yani si familia ya kitoto.
Mtoto wa Kiswahili kaona mali tena hapo, anaogopa kusema ukweli kwamba mimi napotoka bwana hali mbaya, anaona kama vile ataonekana tegemezi na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku ikabidi tueleze ukweli.
Kimsingi kabisa nilikuwa na hofu kubwa ya kueleza kuhusiana na historia yangu, lakini walilazimisha sana kuzungumza kwamba nizungumze tu kweli kuhusiana na maisha yangu, nisiogope chochote. Wao wako radhi kunipokea pale nyumbani na wako radhi kuniruhusu niweze kufunga ndoa na mtoto wao. Moyoni nikawa na hofu kwa sababu nikasema pengine wananitega hawa, lakini nikizungumza kwa uwazi kabisa naweza kuwa wakanikataa kabisa, kwa sababu ni familia kubwa, sehemu ambao wanaishi maeneo ya Masaki, ufukweni kule, lakini pia mbali na hiyo, yani familia kubwa kwa sababu hata pia wana ulinzi binafsi kiasi ambacho yani hata mtoto anapotoka lazima taarifa zinakuwepo. Wakati mwingine yani kunakuwa na watu ambao wanamsimamia katika safari zake. Yani lakini baadaye nikapata nafasi, wazee wakasema basi ngoja tukuache kidogo uweze kukaa na mwenzio kwa ajili ya kujadiliana, baada hapo tuweze kuendelea na kikao. Kweli akaniacha na mwenzangu akaniambia bwana, usiwe na hofu yoyote. Mimi nakwambia hivyo kwa sababu wazazi wangu nawajua, ni wakarimu, ni watu wa dini, yani hawezi kuleta tatizo lolote, hawezi kuwa na longolongo ya aina yoyote.
Ripoti ya leo ubaoni.
Mtoto wa kike akipenda amependa haswa, na ikabidi sasa atumie ushawishi kumwambia huyu kijana kwamba wewe jieleze tu, wazazi wangu mimi na wamudu.
Basi kikao kikaendelea, nikawaeleza historia ya maisha yangu kwamba bwana, mimi ni mkazi. Sikutaka kuzungumza katika kijiji kabisa cha Namanyere kwa sababu kule ni kijijini kabisa. Nikaamua kuzungumza tu kwamba bwana, mimi ni mkazi wa Sumbawanga, umeona, mama yangu yupo, baba yangu nikabidi nidanganye kwamba baba yangu alifariki, umeona, lakini mama yangu yupo naye ni mkazi wa Sumbawanga. Basi wale wazazi bwana, kiukweli hawakuonyesha hali yoyote ya kukasirishwa na hiyo historia ya maisha yangu. Sasa wakati kikao kikaendelea, akatokea kijana ambaye ni mtoto pia yule mzee, yani mdogo wake na yule binti. Yule kijana kumtazama, lakini kabla sijakutana na baba na mama katika kile hicho kikao ambacho nakizungumza, kwanza nilikutana na mama kwa sababu kipindi hicho baba alikuwa bado hajarudi, umeona. Basi tukakaa pale nikapata na chakula, na baadaye ndio baba akawa amewasili akiwa na yule huyo kijana ambaye nimemzungumza. Kiukweli tulipokutana nao uso kwa uso, baba ambaye nimekutana naye na yule kijana ambaye nimekutana naye ndio yule baba ambaye alinisaidia kipindi kile nimeshikiliwa kule polisi, na kijana ndio yule yule, ina maana kwamba yule ni mtoto wake. Kiukweli hata yule kijana alifurahi sana kuonana na mimi, akaniambia bwana kaka, tumekutana tena. Nimepokelewa vizuri sana. Makubaliano ya mwisho katika hicho kikao tukawa tumekubaliana kwamba tufanye mchakato mama yangu aweze kuja ili waweze kufahamiana wazazi, na baada hapo mipango ya harusi iweze kuandaliwa. Nikamwambia sasa mama yangu atakapokuja hapa hata mahali pa kufikia atakuwa hakuna. Wakasema bwana usijali, wewe tu mlete mama yako atafikia hapa hapa nyumbani, kwa sababu pia nyumba yenyewe ni kubwa na ina vyumba vingi ambavyo havina hata watu ambao wanakaa. Basi tumemaliza kikao katika mazingira hayo, na mimi nikaondoka. Nikaanza kuwasiliana na mama yangu kwa ajili ya kuweza kumueleza hichi ambacho kinaendelea. Nilipompigia simu mama, hatua ya kwanza ambayo au swali la kwanza ambalo aliniuliza, bwana, umekutana na baba yako? Nikamwambia mama, kiukweli bado naendelea jitihada za kumtafuta baba. Akaniambia sawa, umefikia hatua gani? Nikamwambia bana, bado mimi na imani tu siku moja nitakuja kumuona baba yangu, kwa sababu damu ni nzito. Na mama tena ashazoea kumsema, kwa sababu bwana, wewe maneno yako kila siku ni hayo hayo. Nilishakwambia huwezi kumuona baba yako kwa sababu humjui, labda mimi nikiwepo ndio utaweza Kwa sababu mimi siwezi kumpotea babako. Basi nikabidi nimueleze mama pia katika pita pita yangu huko nimepata mchumba.
Mama alishangaa sana kwa sababu kijana wake hata miezi 10 haijafika tangu afike Dar es Salaam, na inatambulika kwamba hapa lazima upigike sana ili uweze kupata mali na vitu kama hivyo. Sasa hii ni 93.7 EFM, mimi ni Makapanga. Tumalizie kwa kumsikiliza kwa leo, lakini bado ngoma inaendelea kwa leo, namna ambavyo sasa mama alikuja hapa Dar es Salaam na mambo yalikuwaje.
Mama tukaenda tukampokea mpaka pale nyumbani pale Masaki, nyumbani kwa ule mchumba wangu. Kafika pale akapokewa vizuri na mama. Kipindi hicho baba alikuwa bado yuko kazini, yeye huwa anarudi jioni kwenye saa 10 saa 11. Basi pale mama na mama wakapokeana, mama yake na mchumba wangu na mama yangu wakapokeana, wakakaa faraga, wakazungumza maisha nini, wakanazungumza mambo yao na sisi tunazungumza mambo yetu. Ikaendelea chakula pale nyumbani, tukala pamoja kama familia. Basi ikawa yani ni amani, moyo wangu ukawa na amani kubwa sana. Basi baba mkwe bwana ndo akawa anarudi sasa hiyo mida saa 10, 11 hivi kasoro. Baba mkwe akawa amewasili pale, geti likafunguliwa na mlinzi, kaingiza pale gari, akashuka. Wakati huo mama alikuwa yuko chumbani kwake, katika chumba ambacho alikuwa ameelekezwa kwamba ndio sehemu ambayo atakuwa analala pale, ameenda kujipumzisha. Baba alipofika tukampokea pale vizuri, baba mkwe akaingia pale, naye akaenda akajiandaa, akaoga. Baada ya kuoga, baada ya kula chakula, ikabidi mama aamshwe kwa ajili ya kuja kukutana na mwenzake na kwa ajili ya kikao cha wazazi kwa wazazi waweze kuzungumza, kupanga mikakati. Mama bwana alivyotoka, alipofika pale varandani, uso kwa uso akakutana na ule baba mkwe wangu. Kiukweli na sisi tulikuwa pembeni tumesimama pale. Yaani ilikuwa kama movie ya kuigiza. Ikawa kama hali ya mshtuko hivi. Kila mmoja anajiuliza kuna nini hapa.
Unataka kujua nini kiliendelea? Ni kweli kuna kisa kikubwa sana. Nilikwambia jana kwamba tunavyoendelea utaendelea kuelewa vizuri sana. Sasa kesho utafahamu kwa nini mama ameshtuka na pakawa pana ukimya kwa muda pale. Nini kiliendelea sasa kwa huyu jamaa anayetuelezea na yule mpenzi wake? Kesho utakuja kufahamu vizuri sana. Mungu akitujalia basi kesho tutafahamu pia maamuzi gani yalichukuliwa kwa watu hawa wawili. Usiende mbali. Hii ni 93.7 EFM.
Ripoti ya leo ubaoni.
Naitwa Ima Kapanga na hii ni ripoti ya leo, tunaimalizia pale tulipoishia. Ikawaje sasa katika huo kama butwaa hivi kwa huyo mama?
Mama alimuita jina moja kwa moja, alimuita jina yule babangu mkwe, akamwambia James. Ika kama hali ya mshtuko hivi, kila mmoja anajiuliza kuna nini hapa. Kumbe yule babangu mkwe na mama yangu ndiye, yani babangu mkwe ndiye mzazi ambaye nimekuwa nikimtafuta kwa muda mrefu, ndiye babangu mzazi na ndiye ambaye nilikuwa akiishi kule na Manyere, akaja huko mjini kutafuta maisha na akaja akapata mke mwingine, akapata maisha yake hayo mazuri, akazaa watoto wengine, ambaye ndio mwanamke ambaye nimempa ujauzito na ndiye mtoto wake wa pili yule kijana ambaye nilisaidiana naye kule polisi kituoni. Da, kiukweli kabisa haikuwa hali nzuri kabisa pale nyumbani. Ilikuwa ni vilio, mama analia, babangu pia analia kwa huzuni, hali imekuwa tafrani pale nyumbani, haieleweki. Baada ya kuelezwa kwamba mimi ndiye mtoto ambaye natafutwa, ndiye, yani kiukweli kabisa, yani ikawa ni vilio, umeona, mimi nalia, mchumbangu analia, yule shemeji yangu yule kijana naye analia, mama hata huyu mama yake na mchumba wangu mamkwe naye analia, kwa sababu imekuwa ni jambo la aibu pia kwamba mimi na yule mchumba wangu ni mtu na dada yake kabisa.
Sasa imeshafahamika kwamba wewe na ule mchumba wako ni mtu na dada yake. Mambo yalikuwaje hapo?
Kwa hiyo hali ikawa haieleweki, imekuwa tafrani na hali ya taharuki pale nyumbani, hakuna hata mtu ambaye anaweza akamnyamazisha mwenzie. Kiukweli ilichukua muda sana mpaka tukakaa sawa, na sasa pale wazazi wakaomba nafasi waweze kukutana wao kwa wao. Umeona, wakakaa kikao wao kwa ajili ya kuweza kujadili. Walikaa muda mrefu sana, lakini mwisho yote wakaamua kutuita kwenye kikao kwa ajili ya kutoa maamuzi yao wao kama wazazi wamefikiana vipi. Kiukweli babangu alianza kwa kuniomba sana radhi mimi, kwa sababu anasema kwamba yeye aliondoka kule kijijini kwa ajili ya kuja kutafuta maisha, lakini kama ambavyo unajua maisha, unapofika mjini akajikuta amepata mke mwingine ambaye ndio mama mkwe wangu. Kwa hiyo akaanza maisha mengine, akapata watoto wengine ambaye ndio huyo mchumba wangu na huyo bwana mdogo ambaye ndiye shemeji yangu, na maisha yake yakachange kama ambavyo nimeyaona pale, akapata pesa, akawa tajiri. Kwa hiyo akawa ameshasahau kabisa nyumbani. Kwa hiyo Baba mkwe, sio nimuite baba, akawa ameniomba sana radhi kwa muda wote ambao ameishi bila mimi au mimi nimeishi bila yeye.
Ripoti ya leo ubaoni.
Baada ya hapo sasa ikawaje? Maana napata picha namna ambavyo mlikuwa mnatazamana usoni.
Lakini pia ikawa amegeuka upande wa pili kuomba radhi kwa familia yake, yani kumuomba radhi yule mchumba wangu, kumuomba radhi mke wake na yule shemeji yangu, kwa sababu kwa muda wote ambao ameishi nao hakuwahi kuambia kwamba alikuwa na familia nyingine huko nyuma kabla ya kuwapata wao. Lakini mwisho ya yote wazazi wakawa wamesema, bwana, kwa sababu hii ni aibu ya familia, wanaomba aibu hii iendelee kubaki kuwa siri ya familia, mtu yoyote asijue kwamba ule ujauzito, kwamba mimi na yule mchumba wangu ni wapenzi na ule ni ujauzito wangu. Na wakawa kiukweli kabisa wazazi wangu wakawa wameafikiana kwamba watu waende hospitali kwa ajili ya kutoa ule ujauzito na sisi turudi kama familia, kama kaka na dada. Jambo hilo halikuwa rahisi kabisa, hasa kwangu mimi na hata kwa ule mchumba wangu, kwa sababu sisi ni wapenzi ambao tumeshakuwa wapenzi kwa muda mrefu, tumeshazoeana na tayari tuna mikakati mipya ya maisha, na tayari yeye ni mjamzito. Alifurahia sana alipopata ule ujauzito na mimi nilifurahia sana nilipopata taarifa kwamba yeye ni mjamzito. Leo hii makosa ya wazazi wetu yanataka kutugharimu na sisi tuweze kuvunja mahusiano yetu eti kwa sababu tu labda wao walifanya makosa huko zamani.
Vijana hawa hawakuweza kuafiki yale ambayo wamewafikia wazazi wao. Sasa maisha yao yakawa hayana amani tena.
Kiukweli ukapita muda kama wa siku mbili hivi, lakini mimi na mchumba wangu hatuna amani. Tukikaa pamoja tunalia, tunajaribu kufikiria ni jinsi gani tunaweza tukajinasua katika jambo kama hili ambalo pengine linakuja kuficha ile ndoto yetu ambayo tulikuwa tumeiweka ya kuishi pamoja kama mke na mume. Tulikuwa tunafikiria kuhusu ile kiumbe ambaye yuko katika tumbo la mchumba wangu. Tunafikiria hata ule muda ambao tuliupoteza kwa ajili ya kuweza kutengeneza na kuimarisha penzi letu na namna ambavyo hatua ambayo tumefika mpaka hivi sasa. Basi yani tukawa tumebaki katika njia panda bila kujua kwamba sasa ni hatua gani ambayo itafuata. Tunajaribu kufikiria pengine tuwashirikishe watu, lakini nikikumbuka kwamba tumekubaliana ibaki kuwa siri ya familia. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaumia moyoni. Sasa nakumbuka siku moja ikafika siku ya Jumapili, na kama unavyojua siku ya Jumapili sisi ambao ni waumini wa dini ya Kikristo huwa tunakwenda kanisani kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo tukaondoka asubuhi mapema kwa ajili ya kuwa misa ya kwanza pamoja sisi wote kama familia pamoja, ni mimi, mama yangu, mama yake na mchumba wangu, baba yetu yule, mdogo wangu, tukaelekea mpaka kanisani.
Ripoti ya leo ubaoni.
Unatupata kupitia 93.7 EFM. Mimi ni Makapanga. Hii ni ripoti ya leo na tutaendelea kumsikiliza sasa jamaa mara baada ya kufika kanisani mambo yalikuwaje.
Tulipofika kanisani pale tukafanya ibada yetu kama ambavyo inastahili kila siku. Nakumbuka ilikuwa ni mwisho kabisa wa ibada. Mchungaji ambaye alikuwa anaongoza ibada siku hiyo akasema, kwa sababu siku hiyo kulikuwa na somo la kusamehe makosa makubwa, akasema basi kila mmoja ambaye anahisi amewahi kumkosea mwenzie, yeyote ambaye ana ushuhuda wa kufanya makosa makubwa sana, amemkosea mwenzie, amekosewa na mwenzie, basi aje mbele kwa ajili ya kuweza kutoa ushuhuda na akubali kusamehe yale makosa. Moyoni mwangu kuna kitu kama kikawa kimeingia hivi kikiniamrisha kwamba sasa huu ndio muda mwafaka wa mimi kutoa dukuduku langu mbele ya hadhira, mbele ya jamii, ili iweze kujua kwamba kuna jambo kubwa ambalo nimekuwa nalo katika moyo wangu. Nikanyoosha mkono kwa ajili ya kwenda pale mbele kwenda kuongea. Kiukweli familia yangu yote ilinitazama. Nikatazamana na mama yangu pale usoni. Mama kama akawa ananiuliza, kwa sababu tulikaa umbali kidogo, ananiuliza kwa ishara na kwenda kufanya nini. Mimi nikajikaza, nikatembea moja kwa moja mpaka pale mbele, mbele ya watu, mbele ambapo yuko mchungaji.
Ulimwambia nini sasa mchungaji?
Nikamwambia, samahani, naomba kuongea mambo haya muhimu kwa sababu pia somo lako ni moja katika masomo ambayo yamenigusa sana siku ya leo. Nikaanza kumueleza kuhusiana na historia ya maisha yangu kule nilikotoka kijijini mpaka kufikia pale mjini. Nikamueleza kuhusiana na mahusiano yangu mimi na mchumba wangu. Tena nikamsimamisha kabisa, nikamwambia aje pale mbele. Akaja pale mbele, nikamwambia mchungaji, huyu ni mchumba wangu ambaye hivi karibuni tuko tuna mipango ya kufunga ndoa na kama unavyomuona ni mjamzito, lakini Kweli kabisa ujauzito huu ni wa kwangu, lakini baada ya kufanya tafiti na kuja kukutana na wazazi wetu, yani mama yangu na babake na mchumba wangu, imegundulika kwamba sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Kiukweli kanisa zima lilipata mshtuko mkubwa sana. Maana kila mmoja akawa ametaharuki pale. Nikawaambia sasa uamuzi wa familia wamesema kwamba ujauzito huu uweze kutolewa na sisi turudi kuwa kama familia pamoja. Nashukuru Mungu, mchungaji alitumia busara zake na hekima kama mchungaji, lakini pia akatumia baadhi ya vifungu ambavyo viko katika Biblia akiwaelekeza kwamba wazazi wetu ndio walifanya makosa kabla sisi hatujafikia hatua ile.
Ripoti ya leo ubaoni.
Sasa ndoa inafungwa.
Mchungaji akasema kwamba kile kiumbe ambacho kiko tumboni kina haki ya kuishi, na akatoa taarifa kwamba kitakapoishi katika dunia kinatakiwa kiishi kikimtambua baba na mama kama ambavyo mimi nimekuwa nikimtafuta baba yangu, na kwa sababu baba na mama bado tuko hai, tuna wajibu wa kuishi kama mke na mume. Kwa hiyo mchungaji akaomba radhi za wazazi pale, kwa hali yoyote, kwa namna yoyote ile, wakubali na waafiki pale pale tuweze kufunga ndoa pale pale tukiwa vile vile katika mavazi yale yale. Kiukweli kanisa zima liliinuka na kupiga vigelegele na kushangilia kwa sababu ya tukio lile. Wazazi hawakuwa na jinsi yoyote, ilibidi tu wakubaliane, na kweli waliomba radhi mbele ya kanisa pale, na wakatuomba sana radhi kwamba walifanya makosa, na wakakubali kwamba sisi tuweze kufunga pingu za maisha. Nashukuru Mungu, mchungaji yule yule ndiye alitusaidia sisi na akatufungisha pingu za maisha, na nashukuru Mungu mpaka leo hii mimi na huyu ambaye alikuwa dada yangu ni mke na mume, na mtoto wetu alishazaliwa. Na kiukweli ndio jambo pekee ambalo limenifanya pengine leo niweze kushare na nyinyi ndugu zangu hadithi ambayo nimekuwa nikiishi nayo katika moyo wangu kwa muda mrefu sana.
Aisee, jamaa na dada yake sasa hivi ni wanandoa na wanaendelea kuishi maisha yenye amani sana. Tena wamekutana katika familia ambayo inajiweza vizuri tu kutoka Masaki hapo. Sasa huyu bwana ana neno. Unajua mambo haya ya kutoka kwenda sehemu unatafuta maisha alafu unaisahau familia sehemu nyingine imetokea kwa watu wengi sana. Ana maneno kidogo kwa wazazi.
Kwanza kabisa, mimi nadhani wazazi wanatakiwa kuwa makini sana, hasa dunia ya leo. Unaweza kukuta mzazi anakuwa na familia mbili au tatu na familia hazifahamiani. Na hili ndio jambo ambalo lilitokea kwa upande wangu. Laiti kama hata kama baba yangu alipokuja mjini alipoanzisha familia nyingine, lakini kama angekuwa na mawasiliano na familia ya kwanza ambayo ni sisi, jambo hili lisingeweza kutokea kabisa. Kwa hiyo wazazi ni lazima wahakikishe kwamba wanakuwa karibu na familia zao, na inapotokea bahati mbaya wanakuwa na familia zingine, wahakikishe watoto wanafahamiana ili isije ikatokea kesi kama hii ambayo ilitokea kwa upande wangu. Lakini pia jambo la pili niseme tu kwamba si vyema kuhukumu watu wengine kwa makosa ambayo walifanya watu wengine, eti kwa sababu tu kuna aibu inafichwa. Ni lazima mtu ambaye amefanya makosa awajibike kwa makosa yake, na yule ambaye hakufanya makosa basi awe huru. Sisi tutaka kuhukumiwa kwa makosa ambayo alifanya baba yangu kipindi ambacho mimi sijazaliwa, lakini kama si hekima na busara za mchungaji, pengine leo tungeishi tukiwa si mke na mume, na hata huyu mtoto ambaye najivunia kwamba ndio mtoto wangu wa kwanza pengine asingekuwepo duniani.
Hiyo ndiyo ripoti ambayo tumeianza siku ya Jumanne wiki iliyopita na leo tumehitimisha kama ambavyo umeisikiliza ndugu yangu. Asante Mr. Mkoi kutuwezesha kwenye ripoti hii. Hii ni 93.7 EFM.
Ripoti ya leo ubaoni.